Faulu mwanaume wa akili mwenye kuna dizi mbili sio D tatu. Juba D tatu besha kwa mingi sio mwanaume wa akili. Kama gisi mimi niliingia mwangu hivi. Mimi nikiingia mwangu tu kama nikisikia mwanaume mwingine aisha tia mguu wake mule. Aisha kanyaga mwambi mikolokoto kwake mule. Kichwa kinagonga na kuana.
Mimi nilisemaka siwezi toka nje ya ndoa yangu. Lakini nashangala mimi natoka nje ya ndoa yangu.
We baba.
Hiyo kinaonyesha nakupenda.
We baba.
Nakupenda kupita viwango.
We baba.
Pesa.
Unaelewa unachokiongea?
Hii si ndo mambo ya malavilado.
Wewe kati ya mimi na wewe nani anamchiti mume wake?
Niko kwa mambo ya malavilado.
Wewe kati ya mimi na wewe nani anatoka nje ya ndoa lakini?
Nilikuwa naisha sababu.
Mimi sina namchiti mume wangu mimi na wewe afu unaletea maswala mimi natoka nje ya ndoa ni wewe sijui wewe unatoka nje ya ndoa sijui nini.
Mbona mapenzi yako ni ya kijambazi?
Ah. Pole baby.
Ah, unaona nakupendaka juu na nibembelezaka.
Baby, nibusu basi.
Wewe na uko napenda vitu vya wakubwa.
Hivi wewe mbaba uko na shida gani? Wewe mtu mzima kweli kunibusu hapa tu unaona swala gumu.
Si, mimi niko mama alisemaka wanamke wanakuwa mbaya, nisiwaamini sana.
Ah.
Nyamaza mama, nyamaza sana.
Niache huko bana, ushanichefua mimi.
Sunya ndakubusu basi kumakiki.
Ah. Wewe unanibusu
Nyamaza mama. Eh? Ndakubusu kumakiki njoo sasa. Hautaki? Ndazimia.
Hapana, usije.
Nataka. Ndo vile busu inaikalaka hivi.
Ai, jamani babu wewe unanikosha. Yaani nani, yaani leo mume wangu hayupo.
Ndio.
Kaondoka huko, kaenda ulingoni. Natamani lipigwe huko. Yaani kama kuna mandonga huko jamani, anisaidie kunifanyia hiyo shughuli.
Manake yeye wampige kule na mimi nikupige huko.
Hapa, yaani mimi unajua tunapiganaje?
Eh.
Unipige mangumi, unanipiga na kanga moja.
Eh. Napendaka nyama ya kanga sana, nishakula tu dendo.
Wewe nitakupa.
Utanipa?
Nitakupa.
Wewe ndio utachinja.
Yaani cha kufanya tu inabidi uwe unanisikiliza ninachotaka mimi.
Eh. Kunyama. Nakosaje kusikiliza?
Kweli, yaani leo mume wangu natamani niende kulipigwe. Yaani nikae kule sasa nisikie nipigiwe simu tu, mume wako yuko hospitalini, yuko mahututi. Wewe nyumba inakuwa yako hii. Unaona?
Unaona ukigusa undevu wangu eh?
Eh?
Niko nasikia mwili inasisimuka. Ndio maaba.
Eh? Yaani wewe babu wewe.
We mama huku, we dada huku unanifunza maaba.
Eh? Hivi mambo hayo hujawahi kufanyiwa eh?
Nilikwambia mimi nakuwaka nalinda uvulana wangu.
Bana.
Hivi ikiharibika wewe ndio unaiharibu. Na ukiniharibia tu uvulana wangu nakushtaki.
Jamani usinistaki. Sasa unanistaki wapi sasa?
Ku polisi.
Bana, yaani mimi nakupa kila kitu unachotaka. Yaani mimi tena kwa nakupa.
Utanipa dendo, utanipa kanga.
Wewe kuna mziki unaimbwa ama bere be be be, ushasikiga wimbo?
Nasikia tu ya apate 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 apate.
Mimi oh, achana zile nyimbo za watoto.
Ah.
Sasa kuna hii nyimbo ama bere be be be, afu hapo ndo unakuja unashikilia zigo hili.
Nakuwa nakusikia haya.
Hapana, sio unanionea aibu.
Ah.
Nakupenda sana.
Na mimi nakupenda tu. Wako mnaikalaka kanisa, ausikii kengele.
Amna, sio kanisa, kuna mtu anabisha.
Nenda nimfungulie.
Amna, subiri mimi niende.
Eh.
Subiri hapa, nakuja eh?
Sama.
Sawa baby.
Eh. Napendwa mie. Hivi nikilala ndamlota. Ndaenda kusema mkanisa.
Mume wangu amefika.
Nani?
Mume wangu.
Sasa simwambie arudie kule kwa choo.
Namwambiaje bana acha mambo yako.
Sasa tunafanya aye. Sasa nipiga fimbo. Na nilikuwa nakataa yangu mie. Sasa unaonae unifichike mle maziwa yako, mle msuti yako.
Hebu acha mambo yako utoto sana kaje kwenye maziwa yangu bana.
Ndaikala kisi mbona liziwa inaikala kisha mimi ndo auvali kaboka pasi nifichame kaboka.
Tulia bana kelele. Ah. Tulia bana, mimi bado nakuongea kutulia.
Sasa tunafanya
Weka chini. Chini ya meza.
mama.
Yangu chini ya meza bana. Kaa vizuri.
Manake ndo mwenda lala humu.
Sikia, sikia. Tunacheza mchezo wa kujificha sawa?
Na nikisikia
Unakaa chini ya meza. Mume wangu akija hapa. Nikisema toka, sawa? Kaa huko, sawa? Kaa huko, kaa huko.
Mko jasho.
Hamna, kaa bana.
Na
Nakuja mume wangu, nakuja.
nikisikia mavi.
Wewe kaa bana huo.
Mimi nasikia mavi.
Wewe kaa huo. Ah!
Na ndajinyambia humu.
Wewe, mume wangu jua akija huko, akikupiga.
Na utanitawaza, wewe subiri, Kuonesha kama mimi akili zangu hazikuwa sawa.
Sasa mume wangu, mbona umerudi mapema baby?
Unajua shida? Kwanza niko naogopa pambano.
Mume wangu wala usiogope pambano.
Au yanaona mkanda wangu nyekundu.
Oh, subiri mume wangu. Hivi mkanda uko wapi?
Bali niambia ndapigana na nani?
Aha, nani?
Johnny L. Johnny L. John L.
Usiwe na
John L. Johnny L. Johnny L.
Usiwe na wasi, usiwe na wasi.
Hapo. Eh?
Emka hapa basi.
Kwa kwanza. Unatanza vile vyako.
Mume wangu nakupenda mimi jamani, mwanaume wewe unanimaliza.
Mkanda bwana niende pigana.
Ah, usijali kwanza mume wangu, yaani nakupenda. Nikwambie kitu mume wangu.
Eh bwana, ni mkanda wangu nyekundu iko wapi niende mvita?
Kwanza mume wangu, nikwambie kitu kimoja. Yaani kuna kitu nataka nikwambie mume wangu. Hivi ujue nilikuwa nimekaa na umbea nasema mume wangu akija nitamwambia.
Ubuyu.
Haya, acha tuna ubuyu hapa mume wangu.
Ya warere.
We, acha. Sasa sikiza nikwambie. Unamjua yule mama nani, yule dada anaitwa Boss Lady huyo hapa.
Boss lady.
Ehe, unamjua Boss Lady?
Ule mwenyewe nilimtongoza kama si kutongoza wewe akanikataa.
Mume wangu of course wewe huyo. Sasa sikia nikwambie.
Kitambo. Yeah.
Yule dada ni malaya. Malaya tena malaya aloshindikana.
Safi.
So unajua mimi wanasema oh, mshangazi unaishi na mtoto mdogo. Ishi na mimi utaenjoy. Sasa Boss Lady leo kafumaniwa na mume wake ndani.
Mume wake?
Ndio.
Bilikuwa yeye kwanza nipe mumbuyu, ubuyu.
Si nikwambie mume wangu, ndio maana nakwambia mimi mwaminifu sana. Ndio maana nakwambia mimi hapa wewe mtu mzima, mimi mwaminifu, unajua mimi ni mwaminifu sana kwako mume wangu.
Swafi, si ndio maana mimi nilikuwa waka, bali kwa anasema hivi wewe sio ule mwanamke gani yule anakumalia kumalia ku TikTok? Mimi nikamwambia eske TikTok na kwa vinalingana. Nikamuuliza hivi yule nani ule mwenye ile siku tuliendaka msherehe akalewa akaenda njikolewa mubaba mabatu na sauti yake.
Achana naye, achana naye yule.
Nikampiga kalikile nikamwambia eti ule mwanamke akuzidi umri, nikamwambia umri ni namba tu.
Sasa achana nayo.
Wewe unaweza nifanyia upumbavu kama tuendelee na ubuyu.
Achana nao.
Yeah.
Sasa yule dada alipokuwa ni taira akili hana.
Uh-huh.
Si akamleta mwanaume ndani, mume wake ameondoka kwa ameenda kazini. Alipoona mume wake amekuja, kamficha mwanaume chini ya meza.
Akamficha chini ya meza na ule mwanaume akaingia mnyumba.
Eh.
Ni pumbavu wa mwanaume.
Yoho. Jamani mume wangu sikia basi.
Eh.
Nimalizie mambo hayo.
Eh.
Alivyomficha chini ya meza, yule mwanaume akakaa chini ya meza, akamfunga mume wake mlangoni kamweka chini.
Eh. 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 Akamweka chini ya meza.
Ehe.
Ganja akatulia na mwanaume iko pale.
Akatulia. Wewe sikia sasa.
Ishi.
Kachukua yeye akamfunika hivi.
Akatoa shuka nyeko kule kumeza.
Ehe. Akamfunika hivi.
Hivi kisu nafanya.
Akasema hivi, toka toka, we usikii utoke, toka. Toka.
Akakuwa anamwambia vile bwana yake. Ishi.
Sasa hapo mume wangu kafunua mume wake.
Ishi. Ishi. Ishi.
Aiwa funua mume wake.
Sikia nikwambie, laisse-moi tranquille.
Jamani mume wangu.
Ngoja kwanza, laisse-moi ile michezo ya vile kwangu. Mbona iwezi hata faulu? Mwanaume wa akili mwenye kuna dizi mbili, sio D tatu. Juba D tatu besha kwa mingi. Sio mwanaume wa akili. Kama gisi mimi niliingia mwangu hivi. Mimi nikiingia mwangu tu kama nikisikia mwanaume mwingine aisha tia mguu wake mule. Aisha kanyaga mwambi mikolokoto kwake mule. Kichwa kinagonga na kwa na machali. Ngenye watu abajuaki.
Mume wangu. Ndio maana natakiwa wewe mtu mzima, sio kwa vitoto vidogo vidogo kama kabosi lady kale.
Ye. Ni upumbavu ile mwanaume iko mwako chini ya meza naona kako kiti wanakufinikia hiyo mwanaume anatoka.
Mume wangu. Ndio hivyo mume wangu, ndio hivyo.
Michezo ya kitoto hiyo.
Ndio hivyo mume wangu, ndio hivyo.
Ye, ndio maana nakupendeka juu na kuwa na akili. Hauwezi nifanyizia vya vile.
Siwezi kufanya hivyo mume wangu, siwezi.
Lakini hivyo usunaona wewe bali kwa sema eti wewe utatulia sina kutuliza. Na ukisubutu vya vile na kunyonga humu humu. Bora mimi na wewe tusambe.
Oh, mume wangu.
Ngoja kwa niende tafuta mkanda wangu nyekundu.
Oh, okay.
Ile upumbavu ya ule kama ndio alimfanyia hivyo sio mwanaume na tunamtoa mlista ya wanaume.
Aya, aya mume wangu, nenda nenda wewe, pambano haraka.
Eh, sio mwanaume tena.
He Mungu wangu. Asante Mungu. Yaani maana umalaya utanipoza mimi jamani. Oh. Malaya huyu utanitoa roho. Nusu yani nimeponea hivi ukisikia kingi. Yaani libaki hivi niingie ti kingi. Mama mimi ningekuwa ningezalilika mimi gift hapa. Shopping ningezalilika mimi. Sitaki hata kuamini kama nimeanguka kwenye hili.